Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wapenzi wa KAMNA Hijama Clinic Center ambao mnatufuatilia kwenye kipindi chetu cha afya, tukiwa tunaelezea falsafa nzima ya tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia majina ambayo wameapa wataalamu wa hijama, majina matatu ambayo ni damu fasidun, damu harmun, damu shadhun, kwamba ni kwa nini wameapa majina haya na faida yake ni ipi, kama tulivyoona katika kipindi kilichopita. Leo tutazungumzia sifa tano za damu ambazo zinatoka wakati wa mgonjwa anafanyiwa tiba hijama, au wakati wewe umekuja katika kliniki yetu tunakufanyia hijama. Kuna aina tano za damu ambazo huwa zinatoka na kila aina huwa ina maana na inatoa tafsiri kwa mgonjwa. Aina ya kwanza, katika wakati wa tendo la hijama linapofanyika, kuna baadhi ya wagonjwa huwa wanatoa damu aswad, damu nyeusi sana, damu nyeusi. Hii inamaanisha nini kutoka damu nyeusi wakati mgonjwa anafanywa tiba hijama? Kutoka damu nyeusi wakati mgonjwa anafanyiwa tiba ya hijama kunaashiria kiwango cha sumu kikubwa ambacho kiko ndani ya damu yake, kwamba kama tunavyojua katika mwili moja katika kazi kubwa ya ini ni kupambana na sumu mbalimbali zinazotokana na vyakula, hewa tunaovuta, vinywaji tunavyokunywa. Sasa inapofika mahala mtu amekuwa ni mgonjwa, ima anafika mahala kwamba ana shida ya ini au ana shida ya figo, tayari figo yake zimeathirika, basi mchakato wa hijama wakati unafanyika, ana uwezekano mkubwa sana wa kutoka hii damu nyeusi. Kwa maana damu nyeusi ni kiashiria kwamba ndani ya damu yake kulikuwa kuna sumu nyingi sana ambazo zimejaa katika mwili. Na maana kuwepo hizi sumu pia, maana yake ni kwamba mtu huyu bila shaka atakuwa na maradhi tofauti. Anaweza akawa na maradhi ya ini au anaweza akawa na maradhi ya figo, lakini pia anaweza akawa na maradhi ya mzunguko mbaya wa damu, lakini pia inawezekana pia akawa na magonjwa kama ya pressure na mfano wake. Kwa maana aina ya kwanza ya damu ambayo inatoka kwa mgonjwa wakati anafanyia tiba hijama, ikitoka damu nyeusi, basi daktari inamfahamisha kwamba hii ni ishara kwamba mtu huyu alikuwa na kiwango kikubwa cha sumu katika mwili. Aina ya pili, kuna damu inatoka wakati mgonjwa anafanyia hijama au mtu anafanyia hijama, inatoka damu lakini yenyewe ndani yake inakuwa imechanganyika na povu, kwa maana damu ile inachemka, inatutuma povu kama unavyoona povu la sabuni. Nini maana kwa inatoa povu damu ya mgonjwa, au wakati mgonjwa anafanyia hijama, ndani ya kapsi ile ya hijama ukaona ndani yake inachemka povu? Hii ni ishara kwamba mgonjwa huyu pia alikuwa na athari za sihiri ndani ya mwili wake. Kama tulivyosema awali ya darasa zetu kwamba moja kati ya faida ya tiba hijama ina msaada mkubwa sana katika kuondoa sihiri, kuondoa uchawi katika mwili ambao umekaa sehemu yoyote katika mwili, kuondoa sumu zinazotokana na vyakula, kuondoa sumu zinazotokana na hewa tunaovuta, kuondoa sumu za aina mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo endapo mgonjwa anafanyiwa tiba hijama, halafu ndani ya tiba yake kukaonekana hijama wakati inafanyika damu yake inachemka povu, ni ishara kwamba mgonjwa huyu ana athari za kisihiri. Na ndio maana daktari wa hijama anapompokea mgonjwa pamoja na situation za hali zake alizozieleza za maradhi yanayomsumbua, basi miongoni mwa mambo ambayo daktari atamdadisi kujua, je, huyu mtu ana dalili zozote za hasad? Je, huyu mtu ana dalili zozote za sihiri kwa maana ya uchawi? Ikiwa dalili hizi zimethibiti anazo, basi ataangalia maeneo muhimu ya kumwekea vikombe ili kuhakikisha kwamba athari hizo za sihiri zinaondoka ama hizo athari za kishetani zinaondoka. Na mrejesho wa maamuzi yake haya kumhudumia vizuri mgonjwa wake yataonyesha matokeo ya kutoa povu katika baadhi ya pointi zake, ikiwa ni ishara kwamba huyu mtu alikuwa ameathiriwa na uchawi. Kwa damu ya pili ama sifa ya pili ya damu ni ile damu ambayo inatoka ikiwa inatoa povu. Aina ya tatu, wakati mgonjwa anafanyia hijama, anaweza akatoa damu katika hii kapsi, ikawepo damu lakini kukaa kumeweka pia na mstari wa maji, maji yakiwa yapo ndani ya ile kapsi. Kwa hiyo inapotokea kwamba mgonjwa amefanyiwa hijama na ndani ya ile kapsi kumechanganyika damu iko chini afu juu kukaa kuna maji, hii ni ishara gani? Hii ni ishara kwamba mgonjwa huyu alikuwa na maji ya ziada katika mwili wake, na maji haya ya ziada yalikuwa yamezagaa tu ovyo katika mwili, na kuzagaa kwake yanaweza kusababisha athari za mzunguko mbaya wa damu, yanaweza yakadhoofisha utendaji kazi mzuri wa figo, na yanaweza yakasababisha maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama tunayaondoa maji ya ziada yaliyozidi katika mwili, maji yaliyozagaazagaa ambayo hayana kazi, maji ambayo ndani yake yamekwisha expire, hayana muda, hayaitikiwi tena katika mwili. Kitendo hiki kinapofanyika basi husaidia uhai wa figo, lakini huimarisha afya ya ini, lakini pia huimarisha mzunguko wa damu. Kwa wakati tendo la hijama linafanyika, pia hutoka hiyo damu ambayo ndani yake imechanganyika na maji, na yale maji huwa ni ishara kwamba huyu mtu alikuwa na ziada ya maji aliyokufa ambayo yapo katika mwili hayana kazi, huenda ingeweza kumsababishia madhara mbalimbali. Kwa maana hiyo tutakuwa tumemnusuru kutokana na maradhi kama ya figo ama maradhi ya ini na mfano wake. Sifa ya nne ya damu ambayo inatoka katika wakati wa hijama, kuna damu inatoka wakati mgonjwa anafanyiwa hijama, lakini damu ile inakuwa ni nyekundu. Damu inakuwa ni nyekundu. Damu ikiwa nyekundu, nini maana yake? Endapo kama mgonjwa amefanyiwa hijama, katika kapsi ikajaa damu ni nyekundu, pure nyekundu kama nyekundu, maana yake hii ni ishara kwamba mwili wake kwa kiwango kikubwa ni msafi. Mwili wake kwa kiwango kikubwa ni msafi, haujakabiliwa na maradhi mabaya mabaya. Kwa hiyo kupitia hii damu nyekundu inayotoka, maana yake ni zile red blood cells zilizokufa, ni zile seli nyekundu ambazo zimekufa, na kuondoka kwake zitaruhusu damu safi yenye oxygen kuweza kuzunguka vizuri, na hivyo kumfanya mwili wake kuwa mwepesi, kuwa na nguvu, mchangamfu na kujisikia afya bora. Kwa aina ya nne ya damu ambayo inatoka wakati wa tiba ya hijama ni damu nyekundu. Na aina ya tano ya mwisho katika aina ya damu zinazotoka ama sifa ya damu zinazotoka katika mwili wa mgonjwa wakati anafanyia hijama ni ile damu ambayo imejaa katika kapsi damu, lakini pia kukawa kumelenga mafuta, inakuwa imejaa na mafuta. Kwa maana ni damu ambayo ndani yake pia kumejaa na mafuta, unakuta ile damu inakatakata mafuta, inalengalenga mafuta. Hii maana yake ni nini? Damu iliyochanganyika na mafuta, hii ni ishara kwamba huyo mgonjwa alikuwa na cholesterol. Kwa maana moja kati ya faida ya hijama inasaidia kuondoa cholesterol, na ndio maana mtu mwenye kisukari ama mtu mwenye pressure anapata nafuu na hatimaye kupona baada ya hijama, kwa sababu moja katika chanzo cha kisukari ni cholesterol. Kwa maana damu inakuwa nzito, inashindwa kuzunguka sawasawa, ina hatimaye kongosho inaathirika na kuifanya kushindwa kuzalisha homoni ya insulin. Lakini pia kwa mtu mwenye pressure, endapo kama damu imejaa cholesterol, maana yake kwamba mirija ya moyo inakuwa inaziba. Kwa hiyo moyo wakati unasukuma ile damu ili itembee, ile damu inakuwa inarudi katika moyo au inakuwa haiendi vile inavyotakikana. Matokeo yake ndio wengine hupata athari ya kutanuka kwa moyo, ama ndio hiyo kupata maradhi au ya pressure ya kupanda au pressure ya kushuka. Kwa hiyo mafuta yanayojaa katika kapsi baada ya kufanya hijama, ile damu ikachanganyika na mafuta, ni ishara kwamba mgonjwa alikuwa na cholesterol, mafuta machafu, ambayo haya mafuta ni moja katika chanzo cha maradhi mbalimbali yanaweza kumsababishia katika mwili wake. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama tunatoa damu zenye sifa kubwa tano. Damu ya kwanza tumesema ni nyeusi, damu ya pili tumesema ni damu ambayo imechanganyika na povu, damu ya tatu tumesema ni damu ambayo ndani yake imejaa maji, damu ya nne ni damu ambayo ni nyekundu, na damu ya tano inakuwa ni damu ambayo imeambatana na mafuta. Kwa kila sifa ya damu ambayo inatoka katika mwili wa mgonjwa, daktari inampa maana halisi ya kujua mgonjwa wake alikuwa katika hali gani, kwamba alikuwa ana athari za kiasi gani na alikuwa ana unafuu wa kiasi gani. Kwa hiyo kupitia tiba yetu ya hijama ni tiba moja the best sana kwamba wewe ndugu yangu ambaye hujawahi kufanya hijama, au wewe ndugu yangu ambaye unateseka na maradhi kama kisukari ama maradhi ya pressure, au unateseka na maradhi ya uvimbe, unateseka na maradhi kama ya tezi dume, unateseka na maradhi kama maumivu ya misuli, maumivu ya mishipa, hormone imbalance, unateseka na hernia, unateseka na ngiri na magonjwa mengine kadha wa kadha, mtoto wa jicho, maumivu ya kichwa na mfano wake. Tunawakaribisha sana katika tiba ya hijama.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tiba hii inakwenda kutoa suluhu ya kudumu, suluhu ya uhakika isiyokuwa na madhara kwa muhusika na hatimaye kuweza kupata afya njema. Tunawakaribisha sana katika kliniki yetu ya Kamna Hijama Clinic Center kupata huduma ya matibabu yaliyokuwa bora na kutoka kwa madaktari waliokuwa bingwa na waliobobea katika fani ya tiba, lakini sio tu huduma ya matibabu, lakini pia kupata huduma ya elimu kwa wale wanaotaka kusoma. Wanakaribishwa vijana kwa wazee, mashehe, maimamu, walimu, madaktari, tunawakaribisha katika kujifunza fani hii muhimu kwa ajili ya kusaidia umma kuondokana na utumwa wa kula dawa kila siku kama dawa za presha na sukari na dawa mfano wake, hatimaye kurudi katika uhuru wa maisha kwa kuwa na afya bora. Wabillahi tawfiqi, mimi daktari wako Omar Kamna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.